Serikali imeonekana kutorudi nyuma katika juhudi zake za kuokoa msitu wa Mau.
Japokuwa baadhi wanadai hatua inakiuka haki za kimsingi za wakazi waliomo msituni humo, wamepewa siku 60 wawe tayari wametoka.
Je, wananchi wanasemaje? Tupate maoni katika ISEME.
Ifichue.
Itapike. Itangaze.
Natangaza.
Ikohoe.
ISEME.
To be sincere, sioni kama ni kitu poa cause someone has been staying there and then unataka kumtoa pale all of a sudden hajajiprepare, unaona?
Manake wale watu ambao wanaishi pale Mau Forest ni wanadamu pia na wanahitaji kuangaliwa na serikali.
Tuache mambo ya politics. Sijui mtu wangu alifanya hivi, mtu wetu alifanya hivi, mtu wetu anaonewa. Kama mtu ako na title deed ambaye ni genuine, I don't see why utamuevict na nguvu.
Support Mau eviction kwa ajili ni jambo lenye inasaidia. Maji tunataka, unajua tu vile kama iko nchi.
Tunakubali mazingira ni muhimu na tunahitaji hewa safi, maji, mito na miti isikatwe, lakini pia tunaangalia binadamu ambao tunaishi katika hii dunia. Naomba serikali mkuje na mbinu mpya, kama mfanye aje, mtafute land ingine mahali iko free and used na mahali wataharibu mazingira, mwapeleke polepole.
Wanapoambia watu watoke Mau, wanatoka hapo na wanaenda mahali specific place. Lakini sasa serikali inasema kwamba watu watoke Mau, watatoka alafu wataenda wapi?
Serikali ikaze mkazo kabisa kuwatoa watu katika msitu wa Mau, kwa sababu huo ni msitu ambapo wakiwaachilia wakae hapo Mau, hata wengine pia wataingia katika misitu mingine kama vile walivyofanya. So mimi ningependekeza kuwa serikali ikaze kabisa ili watu wafurushwe katika Mau Forest.
Wanafaa waangalie kama ni kuwaita mkutano wa involve watu pale na viongozi, iwe ni public participation kwa kila mtu.
We don't understand whether the people being evicted, are they in the government land or outside? Because there is a claim that they are on a trust land. So if they are on trust land, then it is criminal. The government cannot evict people on a trust land which was sold by. But if it is a government forest, really, even us, I mean, it's criminal also for anyone to go and settle in the forest.
Sababu Mau imekuwa ni kama siasa. Ikifika siku ya election, Mau watu wanaenda. Siku yenye hakuna election, Mau watu watoke. Sasa hatujui ni kwa nini serikali inacheza na watu ya Mau.
Jambo ambalo linashangaza mimi mwenyewe kabisa ni vile rais anakaa pale, media inaonyesha watu wakifukuzwa, wakifurushwa, manyumba zikichomwa. Rais mwenyewe amekaa pale akiwatch TV, akiona watoto ya watu wanaumia namna hiyo. Hana roho ya kusema pale nilipata kura, pale kuna shule CDF, pesa ya serikali ilivyoenda.
Natangaza.
Ikohoe.
ISEME.